Asubuhi ya Oktoba 8 mwaka 1967, wanajeshi takriban 1800 walizingira maeneo ya milima ya Bolivia, sehemu ambayo iliaminika kuwa alijificha mtu mmoja alidaiwa kuwa ni jasusi na muasi wa msituni. Baada ya vita ya majibizano ya risasi kwa masaa kadhaa, mwanamume yule akapigwa risasi ya mguu na kukamatwa. Mwanamume yule wakati akijisalimisha alisikika akisema, "Usifyatue risasi, mimi ni Che Guevara, nina thamani kubwa kuwa hai kuliko kunikamata nikiwa nimekufa." Basi leo tutaiangazia historia ya Che Guevara, mwanamapinduzi alipigania uhuru wa mataifa mengi ulimwenguni, lakini ikaishia kulipwa fadhila za kikatili na walimwengu. Akauawa mwaka 1967 huko Bolivia. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, jina langu ni Dunia Patrick. Ernesto Che Guevara alizaliwa tarehe 14 Mei mwaka wa 1928 huko Rosario, Argentina. Baba yake mzazi na Ernesto Che Guevara aliitwa Guevara Lynch na mama yake mzazi aliitwa Celia de la Serna Losa. Ernesto Che Guevara alikuwa na uraia wa nchi mbili, yani Cuba na Argentina. Ernesto Che Guevara alikuwa na wake wawili ambao ni Hilda Gadea aliyemuoa mwaka 1955 na Aleida March aliyemuoa mwaka 1959. Guevara alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto watano katika familia ya mzee Guevara Lynch. Aliwahi kupata maradhi ya pumu, lakini baadaye alikaa sawa na afya yake kuimarika. Mnamo mwaka wa 1947 alihamia Buenos Aires kumuuguza bibi yake, ingawa muda mchache bibi yake huyo alifariki, kitendo kilichompa hasira na kuamua kujiunga na masomo ya utabibu kwa sababu aliamini kuwa ni hakuwa na elimu ya kitabibu. Aliamua kujiunga na chuo kusomea mambo ya madawa. Che Guevara alijali sana masuala ya afya na alipenda sana kufanya mazoezi, na mwishoni mwa mwaka 1951 Che Guevara na rafiki yake Granada walifanya safari kutokea Amerika ya Kusini kwenda Amerika ya Kaskazini, ambapo walipita Chile, Peru na Colombia. Mnamo mwaka 1953 Che Guevara alirudi Argentina na kufanikiwa kumaliza elimu yake ya masuala ya tiba, na alipomaliza akaamua kuondoka tena nchini mwake. Safari hii alipita Chile, Bolivia, Peru, Ecuador na Colombia kabla hajafanikiwa kufika Amerika ya Kati. Jina kamili anaitwa Ernesto Rafael Guevara, ambapo jina la Che alipewa huko Amerika ya Kati likimaanisha mshangao, kwa kuwa alikuwa akitumia usafiri wa pikipiki kutoka Amerika ya Kusini hadi Amerika ya Kati. Kama kijana msomi wa shahada ya udaktari, Che Guevara alisafiri nchi nyingi sana huko bara la Amerika ya Kusini, na rafiki yake akawa ni mtu mwenye uchungu mkubwa kuona maisha ya dhiki, njaa, magonjwa nchi za Amerika ya Kusini. Akawa mwamko mkubwa kubadili hali ile, kwa kuwa aliamini ya kuwa mfumo wa ubepari ndiyo chanzo kikubwa kilichokuwa kinaitafuna Latini Amerika. Miaka ya 50 akiwa anasoma udaktari huko Mexico, Che Guevara alikutana na Fidel Castro na Raul Castro, ambapo watatu hao walipanga mapinduzi ya kumng'oa rais wa Cuba wa wakati huo Fulgencio Batista, ambaye alikuwa na uhusiano wa kimaslahi na Amerika. Che Guevara akapata nguvu na uaminifu mkubwa kutoka kwa Fidel Castro na kupandishwa kuwa kiongozi wa wanamgambo. Punde tu baada ya Fulgencio Batista kukimbia Cuba, Che Guevara alihusika kama mtu muhimu katika serikali ya Cuba iliyoongozwa na Fidel Castro, akiwa kama gavana wa benki kuu ya Cuba, ambapo saini yake ilianza kutumika katika noti za Cuba, baadaye kama waziri wa kilimo wa Cuba. Mwaka 1964 akiwa kama mmoja wa msafara wa watu wa serikali ya Cuba, Umoja wa Mataifa, New York, Marekani, aliweza kupata sifa ya mwanamapinduzi halisi na kukumbukwa pale alipotoa hotuba ndefu katika ukumbi wa UN akilaumu wazi ukimya wa umoja huo juu ya kilichokuwa kinaendelea Afrika ya Kusini kuhusiana na ubaguzi wa rangi. Alinukuliwa akisema, wale wanaoua watoto wao na kuwabagua kila siku kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, wazungu wanaua watu weusi na hawakamatwi. Serikali ya kikaburu inawalinda wauaji, na mbaya zaidi inawaadhibu watu weusi kwa kuwa tu wanataka haki zao na utu wao. Vipi watu hawa makaburu wakaitwa watetezi na walinzi wa amani? Miezi michache baada ya kutoa hotuba UN, Che Guevara alitoweka katika maisha ya kawaida, yani public life, na hakuna aliyejua alikwenda wapi mpaka baadaye ilipokuja kugundulika kuwa Che Guevara alikuwa Akipigana sambamba na Laurent Kabila huko Kongo dhidi ya Wabelgiji na baadhi ya wapiganaji wa Kicuba. Miezi michache baada ya kutoa hotuba UN, Che Guevara alitoweka katika maisha ya kawaida na hakuna aliyejua alikwenda wapi, mpaka baadaye alipokuja kugundulika Che Guevara alikuwa akipigana sambamba na Laurent Kabila huko Kongo dhidi ya Wabelgiji na baadhi ya wapiganaji wa Kicuba waliokuwa Afrika, vita ambayo ilishindikana na akakimbilia Tanzania na kukaa maeneo ya karibu na ziwa Tanganyika na baadaye Dar es Salaam, huku akiishi kwa kujificha. Baadaye mwaka 1966 alirejea Cuba kumuaga kwa Fidel Castro na kusafiri kwenda Bolivia kuendeleza harakati zake za kuzikomboa nchi za Amerika ya Kusini kutoka kwenye makucha ya ubepari. Aliingia Bolivia akiwa kama mfanyabiashara asiyejulikana, na baada ya kunyoa upara, kuweka mvi bandia na kunyoa ndevu zake zote, akaweka kambi na baadhi ya wapiganaji wenzake aliyowakuta Bolivia maeneo ya milima ya Montane Dry Forest. Mwaka 1967 makachero wa Bolivia wakisaidiwa na CIA ambaye alikuwa akiwakilisha ndugu Felix Rodriguez aligundua maficho ya Che Guevara na kundi lake huko milimani Bolivia. Asubuhi ya Oktoba 8 mwaka 1967, wanajeshi takriban 1800 walizingira maeneo yote ya milima ya Bolivia waliokuwa wamejificha akina Che Guevara, na ikapiganwa vita ya masaa kadhaa na Che Guevara akapigwa risasi za miguu na kukamatwa na wenzake. Yasemekana baada ya kuzidiwa katika mapigano yale alisema, "Usifyatue risasi, mimi ni Che Guevara, nina thamani kubwa kuwa hai kuliko kunikamata nimekufa." Alifungwa na wenzake akakamatwa na kupelekwa kijiji cha La Higuera, ambapo baada ya rais wa Bolivia kusikia amekamatwa alitoa amri auawe haraka sana. Wakati huo huo CIA walimtaka apelekwe Panama akahojiwe kwa kina na salama yake ili asiuawe. Alikuwa apelekwe Marekani japo haikutokea. Siku moja kabla ya kuuawa alichukuliwa na baadhi ya wanajeshi na kupiga picha ya kumbukumbu, na kesho yake akauawa. Na kesho yake akauawa na askari mmoja aliyejitolea na kumpiga risasi 6 za kifua na kufa pale pale. Kabla hajapigwa risasi na muuaji wake, haya ndiyo yalikuwa maneno yake ya mwisho: "Najua umekuja kuniua, shuti mtu mwoga wewe, na ufahamu utakuwa umemuua mwanamume kamili." Kwa sasa ulimwenguni kote jina la Che Guevara limebaki kuwa maarufu sana kutokana na historia ya maisha yake ya kusisimua. Historia yake imekuwa ikifundishwa mashuleni ili kufundisha vijana juu ya uzalendo wa kujitolea. Kwa sasa ulimwenguni kote jina la Che Guevara limebaki kuwa maarufu sana kutokana na historia ya maisha yake ya kusisimua. Historia yake imekuwa ikifundishwa mashuleni ili kufundisha vijana juu ya uzalendo wa kujitolea maisha kwa ajili ya watu wengine. Kufikia hapo sina la ziada katika makala hii. Mwandaaji wa makala hii ni Jason Richard na msimulizi wako ni mimi Dunia Patrick.